Samahani dada. Kuna dada mmoja ambaye nilikuja naye jana hapa. Nilikuwa namuulizia kama leo amefika.
Enyi watoto wa siku hizi, nyinyi mna nguvu za mambo maovu. Yaani nyinyi mna uwezo kufanya uongo mkaugeuza ukawa ukweli, na ukweli mkaugeuza ukawa uongo. Nyinyi sasa nini unazunguka zunguka huku kule, unageuza geuza maneno kichwa chini miguu juu. Wewe si useme tu mama au dada, mimi namuulizia ule mpenzi wangu wa jana, maneno yenu. Watoto wa siku hizi namuulizia bebi.
Dada, mimi nakuheshimu sana.
Kwani mimi nimekwambia umenitukana au umenivua nguo?
Mimi yule sio mpenzi wangu.
Usijitie ubabaifu we bwana. Sema tu mimi jamani namuulizia yule Don King wangu Maafro. Takutuzubaisha hapa watu wazima bure, ukatuzubaishe na uso.
Yule mimi ni dada yangu.
Cheka mie mke wa mlevi. Dadako yule binamu kinyama cha hamu au? Si kwa stori zile za jana. Ayo Mungu niweke sikie jogo la weke.
Dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi yule.
Nakonka konka hapa muone kengele hapa.
Samahani mheshimiwa, sikuweza kuiona.
Haya, mna shida gani?
Shida yetu ni kuweza kuonana na huyu mama mwenye hii nyumba.
Shida gani mlio nayo?
Yaani shida yetu kwamba hatuweze kuonana na huyu mama mwenye hii nyumba kwa sababu tuna mzigo wake.
Mzigo gani?
Na nina pochi lake.
Leta nimpelekee.
Sasa makubaliano yalikuwa kwamba nimpatie yeye na wala sio wewe.
Ndio nimekwambia kama si ndio umefika hapa, leta nimpelekee mimi.
Nafikiri wewe ni mwelewa sana. Shida yangu ni kuweza kumpatia yeye, sio wewe.
Sasa sikiliza. Toka. Toka basi. Toka nakwambia.
Sasa lakini mheshimiwa, basi samahani.
Nakwambia toka sawa?
Sawa.
Toka basi hapa. Toka hapa. Babu. Nakwambia toka. Tatandika rungu.
Hello? Mbona mfiki? Unasemaje? Mlinzi? Una uhakika umefika hapa kwangu? Eh. Haya, asante. Atanitambua. Mayombi! We Mayombi!
Namba.
Uko wapi?
Niko hapa bosi.
Kuna wageni wangu wamekuja.
Ah, kuna vijana wawili wamekuja hapa wanaongea maruka mpesa elewi, nikamwambia waondoke.
Hawajakwambia kwamba ni wageni wangu?
Bosi mimi walikuwa pale tu wanaongea tu maruka mpesa hata sielewi.
Sio kwambia na mzigo wangu?
Eh bosi.
Alikwambia kwamba wana mzigo wangu?
Hapana bosi. Wamekuja hapa wakaanza kuzungumza maruka mpesa elewi, nikamwambia waondoke.
Sasa nakwambia hivi, hao vijana watafute walikuelekea, uwarudishe hapa. La sivyo kazi hakuna.
Haya bosi.
Jinga mkubwa. Aili. Weili. Naomba viti viwili. Changamka basi. Poleni kwa usumbufu. Asanteni sana. Kwa shakata tamaa kabisa kupata hii pochi. Na vitu vyangu vyote vipo. Hata hela mkuchukua.
Hapana.
Sasa naomba niwape hizi hela.
Mama, hizo pesa ningezichukua, lakini na imani hizo pesa hata kama nikizichukua hazitaweza nisaidia chochote, zitaisha tu. Lakini nilikuwa na maombi kwako mawili, kama itawezekana. Lakini
Ombi gani?
ombi langu la kwanza kwamba huyu mimi ni dada yangu ambaye naishi naye katika mazingira hatarishi sana, hivyo nilikuwa na kuomba aweze kupata hifadhi, ambayo ni ombi langu la pili, niweze kwa sababu kahitimu darasa la 7, ina maana kwamba anatakiwa aingie form 1, na mimi hapa nilipo sina pesa ya kuweza kumwendeleza kielimu. Kwa hiyo nilikuwa ninaombi kama itawezekana Niweze kupata kibarua chochote hapa nyumbani ili aweze dada yangu kwenda shule.
Ina maana mna msaada wowote?
Yaani unavyoniona mimi ndio kama baba, ndio kama mama. Yaani sisi kama zaidi ya yatima.
Mmetokea wapi?
Sisi tunatokea Chalinze.
Sasa kuhusu swala la kuishi hapa nitafikiria. Alafu itabidi kwanza niongee na baba mume wangu, tushauriane tuangalie tutafanyaje. Ila msiondoke kwanza.
Sawa.
Msikie.
Nashukuru sana.
Sasa bana, mimi ndio vile vile napokuambia kwamba kwa kweli limoyo langu limetokea kutontokea sana. Sio mimi kwa kweli binti nakupenda wewe. Mimi nahakikisha nikikupeleka kwetu Sengerema. Ah, utakunywa mno maziwa.
Yaani sikiliza, wewe kila siku ukija una jipya kujikoni hilo hilo tu.
Kwa sababu mimi nakupenda. Unajua mtu ukiwa unampenda, sawa? Lazima uwe nenda kwa kila siku.
Kila siku kama utakiwi.
Kila siku namwambia,
Utakiwi sasa.
Sasa mimi nakwambia kwamba nikukupeleka kwetu Sengerema. Ah, wewe mwenyewe lazima unenepe.
Ngoja nikwambie, kila siku mimi nakwambia sikutaki. Kwanza wewe mwenyewe mlinzi nakupeleka wapi mimi?
Sasa kwani wewe mwenyewe unaosha mavyombo haya. Sasa mimi nikukupeleka kwetu. Tayari.
Kama wewe ungekuwa kwenu mna uwezo ungekuja kufanya kazi ya getini hapa.
Ndio maana nimekuja huku kutafuta mwanamke tutaje kunanili.
Basi sikiliza, usinichanganye sasa hivi hapa nina kazi zangu, naomba uende nje.
Sikiliza, kwanza hebu jitazame mwanamke mzuri ukiwa na mimi ndiye handsome. Ah, wewe.
Sasa una uwezo, nenda bwana. Shikamoo Kamudi.
Mimi nakwambia.
Marhaba.
Shikamo.
Sina shida shikamoo yako. Wewe vipi? Vipi?
Sawa.
Sina shida shikamoo yako. Simama vizuri. Kwa hiyo ulikuwa kule ni nani?
Yule ameletwa na mama.
Hivi wewe unasikia simamia hapa. Wewe kazi yako ni nini?
Getini.
Sasa na yule anafanya nini?
Mama ndo amemleta.
Mama, toka. Potea. Afu wewe, mazoea ya kipumbavu haya unaanza kuyaleta, mimi sipendi.
Sawa kweli. Shikamoo baba.
Ujambo.
Sijambo.
Sasa Mama Happy, una mpango gani juu ya kumsaidia yule kijana?
Mume wangu yule kijana na mpango wa kumpatia kazi. Lakini mpaka sasa hivi sijajua nitampa kazi gani. Nilikuwa nakusubiri utakavyokuja tujadiliane kwamba nitampa kazi gani.
Sawa. Sasa kwa sababu kwangu imekuwa ni ghafla mno, itabidi kesho tutalishughulikia swala hili.
Mume wangu yule kijana ni mwaminifu sana. Kwa sababu nilipopoteza ile pochi ilikuwa na dokumenti zangu, pesa, simu, lakini hakuchukua chochote.
Eh?
Ndio.
No.
Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa naomba uangalie kwamba yaani tuangalie kitu ambacho tutalipa fadhila.
Sasa hapa jaribika neno ni hapo kesho, mambo yote nafikiri yatakuwa mazuri.
Asante, nitashukuru sana.
Nashukuru na kwa kunielewa.
Ndio.
Mimi nimekuja na wazo
Wazo gani tena shemeji?
Ilo wazo nadhani kwangu litakuwa zuri na kwako pia litakuwa zuri. Na maana zile shughuli za kule site ulizokuwa ukizifanya wewe sasa hivi zitakuwa zikifanywa na ule kijana.
Oh, okay, sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu ule kijana damu changa bado, yeye mbio mbio saa zote. Kwa hiyo atafanya zile shughuli, wewe na mimi tufuatilie mambo ya shughuli za shamba, kulistawisha ile shamba.
Sawa sawa. Hakuna tatizo kabisa shemeji.
Sawa? Na kuhusu dada yako nitamfahamisha mimi.
Ah, dada.
Dada yako.
Sawa sawa, haina tatizo.
Na hakika hatakuwa na tatizo lolote juu ya hilo. Sawa.
Haina shida shemeji.
Haya, basi mimi niko huko ndani.
Sawa, haina neno shemeji. Nashukuru sana.
Haya, asante shemeji.
Asante shemeji.
Haya.
Njoo. Alafu naomba unisikilize. Ninapokuwa nakuita nahitaji unakuja mbio. Wewe unatembea umekuwa nani? Rudi kule. Changamka bwana. Ah, njoo. Njoo nakimbia. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi umetokea wapi wewe?
Nimetokea Chalinze.
Kwa ina maana uko Chalinze kwenu hakuna kabisa shughuli ya kufanya kabisa mpaka umekuja hapa, si ndio? Na hapo umeitwa nani? Au umekuja kufanya nini?
Hapa nimeletwa na mama.
Potea. Potea. Kazi ipo.
Jamani, nimewaita hapa kuambia kwamba mimi na baba yenu leo tunasafiri. Kwa hiyo nachoomba, amani ambayo ilikuwa kwenye hii nyumba wakati nikiwepo na baba yenu iendelee kuwepo. We mlinzi, pale getini unafanya mchezo sana. Wakati mwingine unaacha geti halina mtu, unakuja kulala chini ya miti. Hiyo tabia sitaki. Ufanye kazi zako ambazo zinahitajika zifanyike, uzifanye. Airi, chakula kive kwa wakati.
Be mama. Sawa mama, nimekuelewa.
Sio kwa sababu mimi siko hapa, chakula kive saa 10.
Sawa mama.
Sawa. Shedy,
Na mama.
naomba uende site. Sawa?
Sawa.
Uwe makini. Cha kudeka, mimi naondoka. Kama mtaendelea kudeka deka hapa na mimi sipo, mtajua wenyewe. Anko, nakuachia familia.
Sawa sawa, hakuna tatizo kabisa.
Sio nirudi hapa nisikie sijui anko tulimuomba sijui hela ya nini, sijui nini, akakataa. Kila kitu nimekuachia vizuri.
Hakuna wasiwasi.
Shedi. Njoo mara moja. Kijana, mama yenu aliniambia kwamba nyinyi mmetokea Chalinze. Pale Chalinze sehemu gani tumetokea?
Sisi tumetoka Chalinze cha Makweza.
Chalinze cha Makweza. Sasa ninapokuhoji kijana, usichukulie kwamba labda nakusumbua au namna gani, kwa sababu nyinyi ni binadamu na mko hapa kwenye himaya yetu, tunaishi na nyinyi sasa hivi. Lolote ama chochote chaweza kikatokea dhidi yenu. Sasa ni vyema tukafahamu vizuri mnakotoka na nasaba zenu. Sijui unanielewa vizuri. Sasa pale Chalinze mmetoka kwa nani? Pale Chamakweza, Chalinze Chamakweza mmetoka kwa nani?
Pale Chamakweza tulipokuwa tunaishi kwa mzee Mlisho ambaye kwa sasa ni marehemu.
Marehemu Mzee Mrisho. Mama yako wewe ni nani?
Anaitwa Fatuma Mlisho.
Fatuma binti Mrisho. Na baba yenu nani?
Sisi tumelelewa na mjomba. Kwa hiyo mjomba aliwahi kuniambia baba yangu anaitwa Abdalla.
Aitwa Abdalla. Abdalla wengi wengi sana. Abdalla nani labda tupate?
Kwa kweli sijabahatika kumuona baba yangu mpaka hivi leo. Kwa hiyo simfahamu, hata kama nikikutana naye simfahamu.
Huo nao ni mtihani. Baba yako Abdalla, mama yako Fatuma. Haya, mimi naona niishi hapo. Kaendelee na shughuli zako. Nyinyi ondokeni hapa, nendeni nyumbani kwenu. Ndio shemeji. Shemeji, nilitoka na yule kijana hapa kwenda kuzungumza naye, lakini yule kijana nilipomuona kana ni mjanja mjanja sana, mjanja. Sasa kama unavyojua mimi na dada yako tunasafiri leo, kwa hiyo ninachotaka kifanyike, kuachia hiyo kazi uifanye, uhakikishe mpaka nitakaporudi hapa nataka nisiwakute hapa.
Unajua shemeji, mimi toka siku ya kwanza vile nilivyomuona yule kijana niligundua kabisa kwamba ni mjanja mjanja. Lakini nikashangaa shemeji yangu umempa madaraka makubwa pasipo kumfahamu. Ila nashukuru kama umeligundua hilo shemeji.
Sasa tufanye hayo yamepita. Hii ni kazi ninayokupa sasa. Mimi nakuaminia shemeji, na hakikisha utaifanya hii kazi. Nikija nisiwakute wale watoto hapa. Fanya uwezavyo kwa juhudi zako zote, waondoke hapo, wahame.
Hilo shemeji, wewe niachie mimi.
Asante.
Niachie tu mimi.
Mimi nakuaminia wewe bwana. Bwana.
Safari njema shemeji.
Asante sana. Nategemea utalitekeleza hilo. Baki salama.
Asante sana shemeji. Mtoto wa Chalinze anang'oka.
Hivyo vyote atang'oka mtoto wa Chalinze huyo. Mungu umeniona. Yaani mapema sana nang'oa, namng'oa. Hata uchilizi Chalinze hapa. Hivi. Oya. Wewe una udugu na yule mzee?
Hapana.
Sasa kama huna udugu na yule mzee, kawezaje kukupa madaraka makubwa wewe kama huna udugu naye? Anakubebesha mzigo mkubwa. Anakukabidhi pesa kwa sababu mimi ninavyokuona wewe ni mjanja mjanja sana. Unajua nyinyi watu wa Chalinze nyinyi wajanja wajanja sana. Kwa nini ninavyokuona ni mjanja wewe? Hivi hajui kama ataibiwa?
Mjomba nisikilize. Si kwamba mzee hajakuona wewe. Mpaka kuniweka hapa ina maana na sababu zake. Sasa naona unaongea tu bila hata pointi zozote. Wewe shida yako hasa ni nini? Upende mimi niwe hapa, sio?
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Yule mzee atakapokukabidhi pesa, naomba uje unifikishie mimi. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kwamba mimi ndio nitakuwa nakupa mahesabu ya mifuko, inatakiwa mifuko mingapi ya simenti. Matofali mangapi yamepungua hapa, mimi ndio natakiwa nijue. Ndio maana namaanisha hivi kwamba pesa inatakiwa unikabidhi mimi. Kwa sababu wewe ni mjanja mjanja, nyinyi watu wa Chalinze wajanja wajanja. Nia yako wewe uje uibe. Unajizoesha zoesha hapa mwisho uje uibe. Mimi sikutanii.
Anko nisikilize. Yaani hicho kitu ambacho wewe unataka kukifanya, sawa? Ni sawa sawa na kuisubiria meli ya airport. Umenisoma? Mimi swala la kukuletea wewe pesa haiwezekani kwa sababu mimi ndio nayesimamia kila kitu hapa.
Watu wa Chalinze bwana. Sasa sikia. Mimi naona tunabishana. Lakini sina sababu mimi na wewe kubishana. Ushaingia mjini, si ndio? Kwa hiyo katika kuingia kwako mjini tayari ushaanza kujua kila kitu. Wewe hauna unachokijua. Wewe Chalinze utabaki kuwa Chalinze kule kule. Sasa endelea kung'ang'ania, afu nenda tofauti na matakwa ninayotaka mimi. Tupo hapa. Tupo.
Umeona ita mindevu ndevu yako ya ajabu hapa.
Aha. Kwa hiyo mimi hujanijua, si ndio?
Basi ndio uanze kusubiria hapo kuzungua.
Ah, sasa kwa hiyo kumbe kwa hiyo mdogo wangu kumbe unaenda wapi?
Mjomba, mimi nakwambiaje hicho unachokifanya wewe mimi wala
Sawa. Sawa.
ni ndevu tu.
Kuna kitu nataka nifanye ndani ya nyumba, lakini kuna watu nataka wasijue, aswa dada, pili shemeji na Epi. Sitaji wajue, kwa sababu humu ndani kuna mtu ameota mapembe na hakuna mtu yoyote wa kuyakata hayo mapembe zaidi ya mimi. Nasikika vizuri? Aswa wewe mwenye kidomodomo, Sihitaji issue hii ivuje. Sitaki mtu yote ajue.
Pia anko alivyosema hata mimi sijamuelewa.
Sasa nani moto mapembe humu ndani?
Wewe hapo na kiherehere chako ndio itakuwa umeota mapema.
Wareke tucha sawa. Nani kota mapembe hapo?
Ndio hivyo.
Wewe tumpafu na wewe ni moto mapembe hapo. Binadamu kota mapembe. Ya. Mtu.
Ah, jamani, niambie hapa hapa.
Sasa sikia, sawa. Mimi nimekaa pale getini, sawa. Akaja mjomba wako. Anampiaje kwamba kuna mtu mkota mapembe.
Mapembe?
Alafu ananiambiaje kwamba nisikwambie wewe, nisimwambie bosi, nisimwambie na baba.
Wewe mtu mwenyewe na?
Sasa mimi sijamjua sasa, hajatuambia jina.
Una uhakika?
Na uhakika.
Sanga?
Mente kiki mijira sijia ya saa 7 hivi.
Ah, hapo nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sasa sikia basi.
Nini jamani?
Kwa hiyo unaniachaje sasa na wewe?
Nimekusikia.
Unaniachaje?
Na kuachaje kama ulivyo.
Sasa sikiliza, mimi nimekuletea nanili maongezi ya maana bana na wewe.
Kwa hiyo kunipa umbea mpaka nikuachie hela kila siku.
Sasa ndio unipe.
Sasa hela yenyewe sijui hata kama ni. Ikikosekana basi au si kuna 500 basi
Haya.
wewe na mibaki yake. Wewe umbea.
Umi. Umi. Wa Umi. Umi. Bebe nini njoo huku? Una tu hapa mmejaza choo. Njoo.
Sasa mimi nitakujije uko hivyo anko? Mbona mimi siwezi.
Njoo.
Wewe jioni uko kifua wazi.
Nipoje? Nipoje?
Mimi siwezi kuja anko.
Hivi una akili wewe? Kwa hivi kifua kwani niko uchi hapa? Si nimevaa? Njoo bwana. Huo ndio ujeuri ambao mimi nausemaga. Nyinyi wajeuri. Wewe na ndugu yako tu nyinyi majeuri. Ndio nakwambiaga nyinyi jeuri. Njoo sikia nikwambie. Sasa mimi nakuita. Hujui nakuitia kitu gani? Kwa hiyo kifua hiki kifua kilivyo wazi wewe kinakutisha sana. Kwani niko uchi hapa? Ah, hizo ndio mimi unajua sikia nikwambie. Ndio hizo ni dharau ambazo mimi ndio nakwambiaga watu mna dharau, dharau zinaanzaga kama hizo. Nasemaga kama mimi sitaki kuelewa. Sogea. Sikia nikwambie. Nyinyi mnakaa hapa mnakula kula chakula mnajaza choo alafu nini? Hem sogea huku. Wewe usizingue, umesikia? Wewe usizingue.
Anko. Anko, nini unafanya?
Kwani nimefanya kitu gani?
Anko, unataka kufanya nini mtoto wangu?
Nimefanya kitu gani?
Anko, unataka kufanya nini?
Nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
Anko, nia yako ni nini?
Kwa nini unajisikia anaponitukana mimi huyu?
Anko, anko, anko.
Anajisikia anaponitukana anko nini?
Wewe unataka uniambie nia yako ni nini hasa?
Kwa nini unajisikia mimi anaponitukana mimi huyu?
Anko, ndio umlete huku ndani?
Nimemta nini?
Eh?
Mimi sipendi tabia yake ya kunitukana.
Anko, anko.
Anko nini? Hivi si.
Anko, anko nani? Unataka kufanya nini? Umi, nenda nje, nenda nje, nenda nje. Anko. Anko. Toka nje, toka, nenda nje. Nenda nje. Umi nenda nje. Umi nenda nje. Umi, Umi nenda nje. Nenda nje.
Kwa nini unajua jambo la
Anko.
Pumbavu sana. Na yani mtaondoka. Umeona mtaondoka. Yaani mle mle tu mnakuwa mnakula tu. Nyie mmekuwa kina nani? Mmekuwa kina nani? Na bahati yake. Ila bado. Bado lazima yani dhambi langu niliyoipangilia lazima niitimize. Bado. Huyu. Kwa hiyo naye aha anamtetea. Sasa anamtetea. Wewe unanichosha na mimi. Sikubali. Ai.
Be. Shikamoo.
Marahaba vipi? Naona hujamaliza tukufua.
Hamna, ndo namalizia sasa hivi.
Sasa sikia. Nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie. Nadhani unafahamu humu ndani kuna mapaka wawili, kuna paka mmoja na mbwa mmoja.
Anko, mimi sijakuelewa.
Shedy na mwenzie. Umenielewa?
Ndio.
Nimesemaje?
Shedy na mwenzie.
Ongea vizuri, nimesemaje? Alafu wewe sikia nikwambie, wewe mimi ninapokuambia ujue nisikilize ujue wewe.
Sasa anko, si nimekwambia paka mmoja na mbwa mmoja.
Sawa. Sihitaji uwapatie chakula wale watu. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Ninaposema sitaki inamaanisha sihitaji nione unawabebea chakula, maana wewe unakuwa kilele nini unapeleka chakula. Sasa nyanyua miguu mikono yako wapelekee wale chakula, afu mimi nitakufanya kitu gani?
Anko, nimekuelewa.
Na nimefanya hivyo kwa sababu chakula hiki anatafuta mimi ni humu ndani ni dadangu. Hakuna mtu mwingine yote anatafuta hiki chakula zaidi ya dadangu. Kwa hiyo sitaki wapelekee chakula wale. Umeelewa?
Sawa anko.
Sasa hapo nikuone. Unajua hiyo kimbele mbele sana wewe.
Haya anko, nimekuelewa. Watu wana roho mbaya. Yeye mwenyewe kaepa tu hapo.
Nani shemeji? Tatizo lako shemeji, wewe vitu vyako unataka kuvifanya kama vile kiharaka haraka. Vitu vingine shemeji tunaenda taratibu. Wewe madam umeshanipa kazi, acha nifanye kazi yangu. Wewe ushamkabidhi fisi bucha, sasa wako nini? Wewe umemkabidhi fisi, kwa hiyo niachie mimi nifanye kitu changu na nishaanza kumshughulikia na namshughulikia taratibu, taratibu. Shemeji utafurahi, yaani wewe utafurahi. Yaani mimi kabla hujanipa hiyo kazi, mimi mwenyewe tayari yani nishaanza figisu figisu. Kwa hiyo hiyo kazi ulionipa nitaitendea haki vibaya shemeji mpaka utakubali. Unajua kwa sababu gani? Jitu limetoka Chalinze, afu linakuja mjini hapa linaanza kumiliki eti lishaanza kupewa madaraka makubwa. Kwanza mimi shemeji siku nilikushangaa, huyo shemeji nilikushangaa. Mimi nataka kumchukia hatari. Yaani mimi sasa ndio maana shemeji yangu kwa sababu umenipa kazi hiyo, yani sasa umemkabidhi fisi bucha. Yaani huyu hapa yaani wewe mwenyewe shemeji utafurahia show yangu, utaifurahia, huyu atang'oka. Na hivi ninavyosema nishaanza kuifanyia kazi ile swala. Yaani nishalifanyia kazi vizuri, yaani tayari nimeshaanza kidogo kidogo nimeanza. Yaani wewe usijali shemeji yangu, mpaka unarudi. Utakuja kukuta kitu. Yaani lazima ufurahi, ufurahi, lazima. Haiwezekani mtu atoke Chalinze eti aje hapa anapata madaraka makubwa. Mimi wakati dadangu naishi naye hapa siku zote siwezi kupata madaraka makubwa kama yeye ambaye aliopewa. Mimi kwanza shemeji bomba madaraka mimi siku nilishangaa sana yani. Nilishangaa. Ndio maana kwa sababu umenipa sasa kazi ya kumtimua. Shemeji niachie, utaifurahia show shemeji, utaifurahia show yangu. Wewe niachie mimi sasa. Unasema? Unasema? Kama nalifanyia kazi, yani na tayari tuseme nishaanza kufanya kazi. Wewe shemeji ukija mwenyewe utafurahi kama ninavyokuambia.